Ukipitiza 2 minutes tutasalimiana na wewe na Mungu atatubariki tena zaidi. Dakika 2 tu tusikie venye wa Eric. Pigeni makofi mazuri. Wa Eric unacheka. Nani hapa alienda primary school ama secondary na akakua kwa cross country? Nani alienda cross country? Cross country mlikuwa mnaenda ndani ya uwanja? Mlikuwa mnaenda hadi wapi? Si ni hapo na huko. Na wengine wanaiba miwa. Wengine cross country wazi. Ile tunabile njia tutapitia. Angalia, mwingine anajua, unajua kuna watu wako na bio, kipawa ya bio, wengine hawana. Kwa hivyo hawezi sana. Wengine wanapitia kwa majani chai ya wenyewe. Wengine wanakaa chini wanakula miwa wenyewe. Yani it was that, sisi ati mambo ya jana ni mambo ya boni ya kuzile ikikustua. Hii ni mambo uliusi kufanya. Ndio inalipitiwa na Mungu. Kama hujui mambo hujiripiti. Hujasikia eneo inaitwa, okay, hujasikia eneo inaitwa Kizito, alafu unaikuta ingine mahali inaitwa Kizito. Hujaikuta kakoe fulani, alafu unakuta kakoe ingine mahali. Na Kalemeno ingine unaiona, unakuta Kalemeno, tena kuna Kalemeno ingine Nyeri. It is that way. Bwana asifiwe. Nayo hii cross country ya jana, huyu ni mmoja ambaye alikuwa kule, mpigeni makofi mema. Salimiana, nimekupa ruhusa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nimeokoka, naitwa Eroda Miriam Mama Eric, nimeona Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi siku ya jana sijaiona siku kama ya jana. Bwana asifiwe. Mimi nimeona Mungu, lakini hiyo ni kung'eng'ana. Bwana asifiwe. Kuna pahali tulifika katikati nikajiuliza, hii mlima tutapanda kweli yaki? Lakini Mungu ametuwezesha. Bwana asifiwe. Lakini mimi wakati wa kurudi, pastor, mimi nilishindwa kabisa. Mguu iliuma kabisa, mimi nikaona wacha tu nisimame hapa nje ya kanisa, lakini
Wewe umeitembea ikauma tena. Ukisikia kama inauma kuna muujiza kwako hapa kwetu mahali.
mimi nimeona Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona niko kwa kanisa nimeona Mungu, na hiyo safari tulienda jana, tugojee baraka za Mungu, na nimesikia kama nimeongezewa nguvu sana kutoka jana. Mbarikiwe sana na Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi kwa majina ni Agnes Nyambura ama Chiaredi na nimeokoka asubuhi njema nimeokoka. Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Mimi wacha niseme jana niliona Mungu. Bwana asifiwe. Safari tulitembea si mchezo. Na tushukuru huyu mtumishi wetu kwa sababu hana wivu. Bwana asifiwe. Ako na roho ya utu. Bwana asifiwe. Ya mchungaji. Bwana asifiwe. Kwa maana anatuelekeza ile njia yenye inafaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusikue na huko wenye tulienda wengine wenye wakasikia, wacha tukue na nguvu. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi nilikuja kwa nyumba nikaanza kukanda miguu na maji ya chumvi. Bwana asifiwe. Kwa sababu nilitoboa safari. Nilienda na nikarudi miguu. Bwana asifiwe. Na najua si kawaida. Tukaenda huko tukabarikiwa, huo babu wetu akatupa baraka, akatubariki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunahisi tukiwa watu wamebarikiwa. Bwana asifiwe. Sisi si watu wa kawaida tena, tunaenda mbali. Na akatubariki akatuambia tunasonga kusonga. Bwana asifiwe. Tusirudi nyuma, tuendelee mbele na mbarikiwe sana.
Wewe ampigi makofi mazuri. Oh. Ni vizuri kupiga makofi mema na mazuri.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Evangelist Mary, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Wacha niseme ni vizuri kutembeaga. Mimi hata tukitoka hapa sikuwa naamini, na nikapigia Mama Boy asubuhi, nilikuwa nahisi tu, nikamuuliza ama niendange mtanifikia kwa barabara. Akaniambia hapana, pastor alisema tukutane kwa kanisa. Kamwambia ni sawa. Wakati tulifika hapa tukaambiwa tunaenda reli. Tukachukua gari tukaenda mpaka reli. Kufika hapo, nikaona Wasijei na Eroda wameambiwa wao waende, na sisi wengine tufuate mchungaji. Mimi nilikuwa nafikiria labda gari imewekwa na hapo ndio tunaenda kuchukua. Tukaulizana na Mama Susan, ai, kwani gari hatuifikii? Kamwambia we tuende safari. Kuna mahali nilifika mimi ilibidi nitoe viatu nikatembea miguu. Tukafika kwa mawe, mlima ilikuwa Juu sana. Kamwambia hapa itabidi nivae viatu na tupa. Ukweli tulipanda mlima na tulifika salama. Lakini wakati tulifika huko nguvu ilikuwa mingi sana. Tulibarikiwa na tukasikia roho zetu zimekuwa sawa. Juu tulitoka na nguvu mingi sana. Lakini wakati wa kurudi mimi nilipotea. Nilisikia hiyo safari sitawezana. Nilijificha tu na nikafika nyumbani.
Bwana asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Kwa majina ni Evans Lydia Kerubo, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Jana kulikuwa safari ngumu sana. Mimi nilichelewa, nilitoka kwangu kwa nyumba saa 1, lakini sikuwa na pesa ya kutosha. Naye niliambia Mungu sitakosa kwenda Dandora. Kufika hapa tukapata tumeachwa tukiwa na mama Brian. Hakuna watu. Tukaambiwa already gari imefanya nini? Imetuacha. Hatukukufa roho. Niliambia mama Brian, tukiwa ndani ya roho hatutapotea. Tupande. Tulianza kukimbia, tunakimbia. Tukipigiwa simu, simu zote zinasimika. Naambia mama Brian, tukifika Dandora tutajua ni wapi wako. Lakini wakati tulifika Githurai, tukapata already wenye walikuwa wanatuambia tukutane Kasmat, hatukuwaona. Kupiga simu wanatuambia wameenda. Sasa tunaanza kujiuliza na mama Brian, ni wapi tunaenda? Kukaa kidogo wakati tumesupaa hapo, tukapata nini coordinate. Anatuambia ni nyinyi nilikuwa naongojea. Tuliona mkono wa Mungu. Ukiendea baraka, lazima uing'ang'ane mpaka uifikie. Watu wa Mungu, baraka ikuji hivi. Wakati tulifika pale, tuliona mkono wa Mungu. Tulijazwa na Roho. Hata wacha nikuambie, hatujawahi imba hapa. Tuliimba. Unaona uko ulimwengu mwingine au uko hapa duniani. Tulijazwa. Wacha wakati wa baraka, wakati tulikuwa inaachiliwa, tuliona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ukisikia kuna mahali kunaenda, tamani, tamani kuenda, kuwa mmoja wao. Wacha kusema una fedha, na mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naitwa Kathleen Nekesa, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Jana nilikuwa kwa safari. Sijawahi enda, lakini jana nilienda. Sema kuchoka. Fika huko, kuchoka ikapotea. Sababu watu wanaimba, unaona ni mbinguni mnaenda saa hiyo. Unasikia kuruka. Huko hakuna mtu ambaye ruka hivyo. Sijaiona kuruka huku. Watu walikuwa wanaruka, wanasema Mungu. Hivyo ndio watu sasa huku kunaenda. Nikasema ingekuwa karibu ningekuwa naenda huko. Lakini nikasema wacha nitosheke na huku, pia si huku kwetu kutagrow kufike hivyo, si ni ukweli? Lakini safari ilikuwa mzito. Haikuwa rahisi. Tulikuwa tunatembea tunaona mlima pale. Mimi naambia Wanjeri aje, gari siko pale, ndio wametungojea twende. Tukisonga bado nawaambia hapana, tung'ang'ane, labda ni pale mbele. Tukang'ang'ana hivyo, lakini tukafanya tukafika. Lakini Mungu ni mwema, juu ametuwezesha. Nilikuwa nasikia miguu ni kama joint zimetokana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu iko sawa na niko kanisani leo. Simbarikiwe sana. Na pia nyinyi mtembee mjionee yale yako huko mazuri. Mbarikiwe.
Praise God. Praise God again. Mi naitwa Lydia Kagendo, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nilikuwa kwa hiyo safari jana, nilienda miguu na nikarudi na sikusikia hata saa hii niko sawa. Na vile tulienda na tukarudi, nilipata mzee na kabati mpya na amekaa hapo kwa nyumba na hajaingisha kwa nyumba, nashindwa mimi nitatoa hizi vitu zote, na vile nasikia hapana, but nilitoa na nikamake kupanga vitu, na hata sikuchoka, hata nikiamka asubuhi nimekuwa sawa. Namshukuru ya Mungu na mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa majina ni Grace Wambui wa Jeri. Zaidi yote nampenda Mungu. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa safari ya jana. Mimi nimemuona Mungu. Bwana asifiwe.
Kwa kweli najua kuna jambo ambalo litatimia. Bwana asifiwe. Sababu nilijua si kuenda tu for the sake, kulikuwa na sababu. Bwana asifiwe. Na kwa kweli nasikia niko na nguvu mpya na ninafurahia. Mchungaji, asante. Hii mwaka tulikuwa tunafikiria tunaweza panga kupeleka wamama mahali tucheze kati, waruke na kamba juu ya hiyo uzito. Lakini ulifanya vizuri, juu hii mwaka haijaisha kama hajafanya tizi. Kwa hivyo asante sana. Wamama, si mlifanya tizi? Pia kuna wengine wanajua tu Kizito na Mwihoko. At least wanasemanga wako Kenya lakini hawajui Kenya. Si jana mlijionea huko? Si mlienda mkijua kuna Njiro, Mwiki, hivyo hadi ukafika wapi? Dandora. Next time mchungaji, twende Kanyoni hivi. Tukipitia huko Katondo huko Mugu tutafika tu, na mbarikiwe.
We, hapo huwezi piga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata mmefanya niamuke. Sasa kwa nini nasema hii? Who told you that heaven is here? Who told you? Si kuna wengine wenu hapa mmetamani vipawa vya uponyaji? Unatamani uponyage akina nani? Unatamani ya kufukuza mapepo. Uigatagira muhunjia Njoroge? Eh? Unajua kuna watu wameisema kazi yao ni ya madhabahu. Hawapeagi nafasi ya wahubiri ama ya kufanya kazi ya Jehova. Kazi ya Jehova haiko kanisani. Let me tell you, the work of God is not intended. Church kazi yake ni kukuinua ini na kukutuma. Tari ya neighbor, hiyo ni kiojo, mwambie hiyo achana ni kiojo, mwambie ni kiojo. Msalimie mwambie ni kiojo tu.
Hiyo ni kiojo.
Wastera. Hiyo ilikuwa safari ya masaa, hata hukufikisha usiku. Wewe ulifikisha usiku? Si nilikuona tu ya kwanza ulitoroka ukapanda gari. Si tulikuja hata hatukupanda gari tukirudi, we came up to home. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii 22 imetuambia hivi. Kisha Moses akaongoza Israeli kutoka bahari ya Shamu na kuingia katika jangwa la Shuri. Igue, kutoka bahari ya Shamu na kuingia katika jangwa la Shuri. Kuingia jangwa ni venye ulitoka ukajikuta jangwa. Milimani inakaa hivi tumabonde. Kwa siku tatu walisafiri jangwani bila kupata maji. Siku tatu walisafiri for 72 good hours. Luka nyoni gwitwa no kinyie thiku ithatu. Unajua wakati wa kuenda hutaweza kujipanga. Unajua kuna mtu wa sababu ya jana atakaa akiwa oni ajue mujere akabehave no. Let me tell you, mtego wa Mungu wenye ambao ni mtego wa Mungu huwezi ruka. You can't jump. Jana hakuna mtu we. Kuna mtu hapa alikuwa labda mwenye alikuwa ameomba sana. Tukutane reli. Si ulikuja na mguu umejaa kanisa ni hivi. Kwa mnadhani nitasema tusonge mbele. Nikamwambia mwenye Nissan, si umewaleta hapa, enda zako. Niachie hapo. Na uzuri ni ya kwamba tulifuatana. Hakuna mahali mimi nilipanda gari. Tulifuatana. Why? Ni sababu kuna watu wanadhani baraka za Mungu zinachukua kwa na hapo. Lazima work for blessing. Haleluya. Hii mili. Hebu mtetera nibaguza hii mwili yako hivi. Kuna mafuta ingine isipokuondokea utaishi na mashida. Mtu ako na pressure kanisani na hiyo pressure ni shida ya mafuta ya mwili. Kabla tufike mahali tununue machini kubwa, kuna machini tutanunua siku moja ya kufanya ma exercise. Tunaiweka kwa horo kubwa. Eni ya kufanyisha miguu kazi whatever or mambo kama hayo. It will come, mashini ya mamilioni za pesa. Lakini kwa saa hii utatumia, simama hapa Wanjiru. Utatumia the legal one yenye iko available. Yenye iko available ni kama hiyo ya ja. Wewe shida mkitusumbua hapa na mafuta. Unataka tu tuikemee Thursday na haitoki. Kwanza wenye hawakuenda wagojee ya siku tatu. It will come. Ai, nakwambia itakuja. Na haiko mbali, unadhani iko mbali? Hii tunasoma hapa ya siku tatu. Haiko mbali. Na Wastera hutaiepuka. Wewe ukanegenagira bara. Na naomba Mungu tuwe tumevuka shule siku hizo ndio upepe mpaka watoto na Mungu akonfuse Bwana muwe na yeye. Nigetha ujute no nigetha uwe na kiu garia.
Mũhũte inyuothe na mũnyote. Tiga ũguo ndĩrageria gwĩta athuri tũthiĩ thabarĩ ya thikũ cigana matirenda. Niĩ ngũtiga mũciĩ nau. Haleluya. Tell your neighbor mambo inakuja. Ah, msalimie mwambie mambo inakuja. Ũkahũta ũnyote wona ta wakinya maĩ-inĩ wakora nĩ marũ. Nyekero rĩrĩge. Wewe mimi sikuenda safari ya wiki mbili. Mimi si mtu. Hakuna sande wakati, hakuna juzi sande zote mmekuta si uko kwa hii kiti sande mbili mfululizo. Ũguo niĩ nĩ niĩ nyũmbĩtwo ina special manufacturing. Mamua ũrĩa hingo ĩngĩ ndũge connect. Unajua kuna watu wamezoea kujiconnect na sadaka na kunitumia nikiwa mahali niko. Wakati huo mwingine hutajiconnect. Si kuna Mungu atatupa pesa kama kanisa. Tukinunua basi ya kanisa tuweke hapa nje. Tununue basi tuweke hapa nje. Unadhani kuna kitu kingine? Na Germany yako ready kufanya hiyo, kununua mabasi ya kani? Na mambo kama hayo. Tell ni mambo iko njiani. Na ndakwa nĩ thikũ ici mariko maiga magathire thikũ ici. No ũrĩcithiĩ hĩndĩ ĩmwe. Na ndakwa ũkanegena wĩ bara-inĩ. Negenere Musa, mũhunjia nĩ thengo irĩkũ ici. Magũrũ nĩ manogire. Tamwe magũrũ na kabare maratura ndũgwĩtĩkia. Haijaanza kukusalimia utakubali. Babu kuna Jehova. Ona mwinjilisti rĩ, tara maguta marĩa mena mũtumia ũcio. Angalia mafuta. Tena ni mwinjilisti. Lazima maintain. Ku maintain kwingine hata maintain ya mwihoko. Hata sijui alitorokea wapi, jana alitoroka. Uzuri ni ya kwamba kondoo hawakudai. Unajua kondoo nilikuwa nimepewa, hawakudai kondoo. Hata nilikuwa bio sana mimi, hakuna mtu alikuwa ananiona. Wewe kama utaenda na gari, wewe ukirothi na gari ucio ndirari kwa wa Stella no aria angi. Ndirara kae karima turambataga ũũ. Tukielekea Mwiki, I was in that hill. Tukicheka, tukiongea na watu bila kula sana, bila kunywa sana, and we were okay. There is God in here. Wajibu salimiana utabarikiwa. Pigeni makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Msifiwe Bwana. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Siku ya jana kulikuwa na uzito, lakini tulienda na tukarudi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulifika hapa kwa kanisa asubuhi, tulifika mapema sana. Lakini wakati tulifika, Mama Boy hakukuwa amefika. Wakati alifika, tukaanza kumpatia pesa ya fare. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia Cherede amesema kumesemekana tunaenda mpaka reli. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza kunung'unika hapa. Kuna watu tulinung'unika. Tukasema hiyo gari sikuja hapa mpaka hapa na sisi ndio tuko wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kulisemekana hivyo ndio kuko tutaenda mpaka reli. Tulienda mpaka reli. Wakati tulienda reli, Reverend akasema nataka huyu na huyu na huyu mwenye anajua huko aende na wao mama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walienda na gari. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwanza alipita mbio. Alikuwa mbele yetu kidogo. Akasema nataka mnifuate. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tukaanza safari na tukaendelea kumfuata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tulifika tukasimama na Mama Jerry. Na kutoka hapo Mama Jerry hakuonekana tena, alikuwa nyuma. Mama Jerry akaniambia, kwani hii gari hatuioni? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia wakati ulisikia akisema tumfuate, sasa ni mpaka Dadora. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kukazana tufike mpaka mahali anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hii safari ya mbinguni si rahisi. Na nakwambia mbinguni si hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona venye ulitembea? Utalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Rugendo ruria ruothe wanathiĩ wĩ mũhuro wa riũa lazima ulipwe. Bwana Yesu asifiwe. Haikukuwa jambo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulifika mahali pale, si mlijionea Mungu. Tulichoka, tulikuwa tumechoka sana. Ni ukweli Mama Sarah alikuwa ametoa mpaka viatu. Na mimi nikamwambia, unaona hizo viatu umetoa? Kuna mahali pengine sasa mimi sikukuwa namweka nguvu. Yaani nilikuwa naharibu roho kabisa, namwambia utapanda. Kuna mahali pengine utakuta mlima. Bwana Yesu asifiwe. Juu mimi nilikuwa najua mahali tunaenda, juu hiyo barabara naijua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulifika mahali kulikuwa na kamlima, ndio sasa tupande tufike. Nikawaambia sasa hapa ni kujitayarisha juu hapa mlima yenye iko mbele ndio kubwa. Lakini tulikuwa karibu kufika. Lakini wakati tulifika mahali pale watu walikuwa wamechoka sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wa sifa kuna kitu ilinistua. Wale watu walikuwa wamechoka, wao ndio walikuwa wanaruka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui hiyo kuchoka ilienda wapi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nauliza, hiyo kuruka mlikuwa mnaruka huko, kwa nini hamrukaji huku? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona Chiarede ndio huyu anaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona wamama wameruka huko. Kwanza huyu mama nani? Huyu mama Ejo. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kwa nini watu warukangi? Hawarukangi? Kwa nini? Nimeona ni kukataa, mnakataanga kurukia Mungu. Kwa nini mnadharau hii kanisa? Kwa nini? Mnafaa kurukia Mungu. Hata hapa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona venye huko kulikuwa, hata huku hiyo mafuta iko huku. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wakati tulienda hapo tukapiga magoti na tukabarikiwa. Hizo baraka ziko ndani yetu na hata saa hii ziko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mafuta tulinyakua mahali pale, wacheni ifanye kazi mahali hapa. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ungeniuliza niseme hiyo story singesema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ungeniuliza ningekwambia tu vile kanisa ilikuwa, lakini si kwa barabara. Wakati tulienda tulikuwa na nguvu zaidi. Hata tulitembea vizuri. Kwanza mimi nilikuwa na nguvu zaidi. Hadi nikafika, hata sikuwa nimechoka, nilikuwa sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ya kurudi ndo kulikuwa na mambo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huko kigosha ya kwanza ilienda 20 minutes. Ya pili ikaenda 40 minutes. Na ni kuruka, ni kuruka, kuruka. Bwana Yesu asifiwe. After that, si tumechoka. Si ni kukula. Tulikula vizuri, kurudi ndio ilikuwa shida. Naye hapo ilikuwa mtihani mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulipanda gari, ulianguka mtihani. Ulianguka mtihani kurudi. Tukirudi tulikuwa tunaona sijui ilikuwa servant na nani wakiwa mbele. Tukaona kila mtu ametawanyika, kila mtu ameenda kivyake. Tukabaki mimi na Wanjiru. Hata nani ndo Pastor nani Teacher Sara ndo alikimbia akatupata. Bure na yeye angekuja peke yake. Na watu hawakuwa wanajua njia. Kuna watu hawakuwa wanajua njia na kuna wengine hata tukuwa na fare by the way hata kurudi. Hatukuwa na otherwise. Ilibidi tu tukanyage barabara hadi Muyoko. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa watatu tukirudi, tukafika Mombi, tukapatana na mama mwingine. Tukamuuliza hapa ni wapi tuko, akatuambia tuko Mombi. Lakini huyu mama anatuuliza tumetoka wapi? Hata nikaambia Wanjiru, kai, hata tusiseme mahali tumetoka. Juu Wanjiru amebeba viatu kwa mkono. Wanjiru amebeba viatu kwa mkono. Sasa wakituuliza tumetoka wapi, tuseme Dandora, si ni aibu. Niliambia Wanjiru hata saa hii tusiongelee story. Twende tu kama tumenyamaza mpaka kwa nyumba. Juu saa hii mtu akisikia tu tumetoka Dandora kwa miguu mpaka Muyoko. Kai. Na tumeng'ara. Ya kuharibia zaidi amebeba viatu kwa mkono. Kai, watu watasema nini? Hey, nikamwambia afadhali tunyamaze tu tuende tufike nyumbani salama. Tumeshafika. Hakuna otherwise. Tulikuja na tukafika nyumbani salama. Tulitembea tukafika na tukakuja kanisani. Hata mama Liam tumekutana naye ameniuliza, nikamwambia hata hii story, oh, sioni nikielezea mtu hii story ya barabara. Nikamwambia Wanjiru tukiwa kwa barabara, unajua ile masaa tulikuwa tunaenda, kuna kijana nilikutana naye kwa barabara akaniuliza, "Hey, mko wengi na mko smart, kwani mnaenda wapi?" Nikamwambia tunaenda Dandora. Kai, Dandora huko si ni mbali sana. Nikamwambia tumeamua, unajua saa zingine kanisa tunaamua kutembea.
Hata tukiomba kwa barabara tunaamua kutembea tukiomba kwa barabara. Akasema yenyewe by the way, si mbaya lakini mmetoka wapi? Nikamwambia tumetoka Mwihoko. Hata nilikuwa naambia hata afadhali, nilikuwa naambia Wanjira hata afadhali yule kijana aliuliza kwa barabara tukienda, lakini saa hii tukirudi mtu akiniuliza tutasema nini? Kai nikasema hiyo ni aibu. Lakini nashukuru Mungu tulibarikiwa, mahali tulienda tulibarikiwa na Yesu, tulipata huko ni kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Huko watu wanamelemeta. Mimi nakwambia huko ni kuzuri. Wimbo ni kuzuri, kila kitu ni kuzuri. Huko ni kuzuri, kutembea ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea ni mzuri sana, maana mahali hapo tulipata iko juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulibarikiwa na Yesu, tukarudi na baraka zake. Nashukuru Mungu, hata kama tuling'ang'ana hatukuanguka mtihani. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Siku ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa majina ni Jennifer na Yesu ni Bwana. Bwana apewe sifa. Mimi niliamka asubuhi jana na nikajiandaa vizuri. Bwana apewe sifa. Kutoka ndio niambie msichana wangu kwa heri na kwenye ataenda kukaa. Bwana apewe sifa. Akaniambia hapana, mam, tunaenda na wewe. Bwana apewe sifa. Nilikuwa nimemuelezea naenda kanisa. Bwana apewe sifa. Akaniambia ukienda ushirika tunaendanga na wewe. Bwana apewe sifa. Kanisa ikiwa imefungwa tunaendanga na wewe, simuachagi. Bwana apewe sifa. Akaniambia ukienda Githurai uniachangi, unaniachanga. Bwana apewe sifa. Lakini ukienda kanisa uniachangi. Bwana apewe sifa. Nikajua sababu hii safari tunalipa gari. Bwana apewe sifa. Kamuamuza vizuri na nikamuandaa. Bwana apewe sifa. Sasa kukuja hapa kanisani mimi nafikiria gari inakuja wapi? Mpaka hapa ndio tuende na mtoto sasa. Ile wakati nilisikia tunaenda hadi reli, nikaambia Mungu ni asanti, wewe ndio unajua ya mbele. Bwana apewe sifa. Sasa ile wakati tuliambiwa sasa ni kutembea, mtoto wangu ndiye alikuwa pamoja na mchungaji. Bwana apewe sifa. Na tulienda na tukafika. Bwana apewe sifa. Hata hakusema kitu. Bwana asifiwe. Lakini tukaenda tukafika vizuri. Nilifurahia hapa nini, Roho Mtakatifu aliongea akasema ati tulikuwa tunajishika kiuno tunajiuliza tunaenda wapi. Bwana apewe sifa. Roho wa Mungu alisema tunaenda mbinguni. Bwana apewe sifa. Si nikakuwa na nguvu zaidi. Bwana apewe sifa. Ama hamkusikia hapo? Na tukakuwa na nguvu zaidi sababu tunaenda wapi? Mbinguni. Kitu ya pili, nikirudi si kurudi mguu. Bwana apewe sifa. Sababu niliangalia huyu mtoto nikaona huyu anaweza niambia nimbebe. Bwana apewe sifa. Nikajua heri niingie gari na nirudi na yeye. Bwana apewe sifa. Ndio maana hatukurudi pamoja na nyinyi, na mbarikiwe sana. Najua niko kwa njia, yani kwa bio ndio nishike ile kamba. Bwana apewe sifa na Mungu abariki na mtende mema.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Celestine Kwamboka na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi jana niliona Mungu sababu nilichelewa kutoka nyumbani. Sasa wakatupigia simu nikiwa hapo Mwihoko Primary nikikuja. Wakatuambia gari ishafika, kwani mko wapi? Tulikuwa na Mama Rams. Sasa kukuja hivyo, Mama Rams akaniambia sasa ni mbio. Tukaanza kukimbia. Tukakimbia tukafika hapa kwa kanisa, wakatuambia wametoka. Tukaanza tena mguu kutoka hapa kukimbia kitambo, tukimbie mpaka kwa barabara, na nilikuwa nimevaa viatu ziko juu. Sasa nilikuwa nang'ang'ana kabisa na hiyo uzito pamoja, nang'ang'ana tunaenda. Mama Ramsi ananiwacha, anaangalia nyuma, naona pamoja tuko pamoja, tunang'ang'ana tu tunakimbia. Kamwambia tuende. Mko wapi? Ah, tuko Discovery. Na sasa hiyo tuko hapa kukimbia, tunakimbia tu. Tukakimbia tukafika kwa barabara. Kufika kwa barabara, gari ni ngapi? Ni 40 bob. Tuende, tukapanda. Kufika mahali walituambia kwa gari, tukiwa kwa gari wakipiga simu hatuelewani. Simu zikafika zinasimika. Kaambia Mama Ramsi tunaenda, ni kuenda tunaenda. Tukafika hapo mahali walituambilia tukawakosa. Nikamwambia juu tulikuwa tumeamua tutaenda. Hapa ni kung'ang'ana na simu iwake alafu tuende. Tukafika pale tukapata coordinator na Mama Esther wakiwa wametungoja hapo, tukapanda gari na tukaenda. Kufika hapo tulifika vizuri, na imagine huko hakukuwa eti kuna mzee ama kuna mtu mzito. Watu walikuwa ama hata mimi sikusikia hii uzito yangu.
Sijui kulikuwa na space, nasikia hata niwachiwe peke yangu, niruke tu, niruke tu. Sikukuwa naona kama mimi ni mzito, nilikuwa naona ni kama niko mkonde kabisa, niruke kabisa, niruke. Tuliona mkono wa Bwana, tulibarikiwa. Hata kurudi mimi tu nilikuwa na viatu siko juu, singeweza kurudi na mguu. Nilipanda gari nikarudi hivyo, na Mungu awabariki.
Praise God Church. Kwa majina anaitwa Lucy Wanjiku. Asubuhi njema, nimeokoka. Jana tulikuja hapa kanisani tukaambiwa tunaenda mpaka reli. Sasa kufika hapo kwa reli tulikuwa tunajiuliza kwani tunaenda na gari la moshi? Tukapata Reverend hapo akasema mama fulani fulani ndio wanaenda na gari. Akasema hebu nifuateni hivi. Sasa mimi venye alisema hivyo nilijua tunaenda mguu. He, si tukaenda tukaenda, kuna mlima tulifika. He, nikasikia we. He, nikachoka lakini nikakazana. Tu stage ya kwanza kusimama tulisimama Santon. Ndio tukangojea wengine ambao walikuwa nyuma. Sasa tukaenda mpaka sasa church. Huko tulibarikiwa, tukaona mkono wa Bwana. Na wakati wa kurudi kuna watu walikuwa wanajiuliza tunaenda bado mguu. Sasa venye church iliisha, Reverend akasema hebu tuendeni. Sasa wamama walibaki nyuma, hawataki kumfuata. Mimi nikatangulia, akaniambia hebu waonyeshe njia kuja. Na sasa mimi nilimaliza mtihani na Bwana wabariki.
Bwana asifiwe.